Sunday watu walishangilia niko na watoto, si ni kweli? Mumesikia nimenyang'anywa ama? Oh, mlisikia? Oh, kwa hivyo mnafuata online sana. Mimi nafikiri kanisa yangu haiangaliagi online. Sawa. Nilipeleka watoto shule lakini wakaibiwa hapo kwa gate ya shule. Wakaibiwa hapo. Hapo kwa gate ya shule wakaibiwa. Atiaje? Si watu wanaibiagwa tu vile wanaibiagwa. Walichukuliwa hapo kwa gate na huyo mwanaume mwingine anaitwa Tash. But tawachukua tu, don't worry. This is a fight na lazima tutashinda hii vita. Si ni ukweli? Okay, let me tell you. Aya, nisikizeni. Nisikizeni niwaambie. Aya, nisikizeni. Now, nilichukua watoto wangu on Friday, kakaa na wao Friday, Saturday, na nikapiga simu Sunday, nikaambia huyo Gitau apeane uniform ya shule, akakataa. Nikaenda nikanunua uniform ya shule mwenyewe na nikawanunulia nguo na nikawapeleka shuleni. Maana mimi nataka kulea watoto wangu, sitaki kulelewa watoto. Nataka kuwalea mimi mwenyewe, wajue tabia za baba zinakaa namna gani, si tabia za stepfather. So kuwapeleka shuleni, jioni akakuja kama kawaida yake, nikawa niko staff room, akawachukua akaweka ndani ya gari. Sio wao walitoroka, aliwachukua. Watu wengi wanaongea huko nje, hey, pastor watoto wake walitoroka wakarudi kwa stepfather. Hawakutoroka, walichukuliwa. Na walipochukuliwa wakaenda huko. Na niko na kesi kotini this Friday kwa ajili ya watoto. Na watarudi. Everything will be well na kila kitu itaendelea vizuri. Mimi sipendi vita. Nilianzia katika kupigia kwanza Gitau mara ya kwanza, nikampigia nikamwambia nataka watoto wangu. Akaniambia, pastor, saa hii nina mourn bibi yangu, ninaomboleza bibi yangu. Na hata yeye akisema anaomboleza bibi yake, hata mimi nilikuwa naomboleza bibi yake kwa sababu amenizalia watoto. So yeye anaomboleza bibi yake na hata mimi naomboleza aliyekuwa bibi yangu, maana amenizalia watu wangapi? Sasa yeye hawezi sema anaomboleza kuniliko na yeye hajazalisha bibi yangu na mimi nimemzalisha bibi yangu watoto wawili. Yeye amekaa na bibi yangu for 7 years na hawakuzaa mtoto. Siwajiulize shida ni gani? Mimi nimekaa na bibi yangu for 7 years na nimemzalisha watoto wawili. Mbona wao hawakuzaa? Ni wao wanajua kivyao kwa nini hawa, na mimi najua ni kwa nini, lakini ikifika siku ya kusema nitasema. Najua ni kwa nini hawakuzaa, nitasema hiyo siku, but not for now. So wala wanasema kwa social media eti Kanyari anyamaze, aache kuongelea watoto wake. Hata wewe ukinyang'anywa watoto wako utanyamaza? Nauliza, wewe ukinyang'anywa watoto utanyamaza? So kama wewe huwezi nyamaza ukinyang'anywa watoto, kwa hivyo hata watu wa social media wasiniambie ninyamaze na nimenyang'anywa watoto wangu. Naweza kuwa na magari, naweza kuwa na kila kitu duniani, lakini kila kitu sio ya maana kama watoto wa mtu. Watoto wa mtu ni wazuri, ni wa maana kuliko hii magari, kuliko kila kitu duniani. Watoto wa mtu ndio fahari ya mtu, ndio furaha ya mtu. Wangapi wanasema ni ukweli, pastor? Tunajivunia kuwa na watoto. Na mara ya kwanza nilipopigia Gitau aliniambia anaomboleza bibi yake. Haya, nikanyamaza miezi 2. After miezi 2 nikasema, halo, unaweza nirudishia sasa watoto? Akaniambia kwa maombi ya kufunga ya 40 days. Na mimi nikasema wacha niheshimu kwa maombi ya kufunga. Na huyo mtu mwenye anasema anafungaga ako na earring. Earring. Wewe umeiona wanaume wanavaa earring? Wewe ni wazimu. Kona earrings. Anajibreach marash marash. Na kuna vitu zingine sisi kama Waafrika we don't do those things. Hatufanyagi hizo vitu. Sasa Kaniambia kwa maombi ya 40 days na nikakubali. Nikangojea 40 days iishe. Nikampigia simu. Akaniambia kama watoto tukutane kotini. Sasa nikashindwa. Si tulikuwa naongea na wewe vizuri? Si nilikuwa natumia diplomacy? Mbona all of a sudden umegeuka? Ukaniambia tuende kotini. Nikamwambia oh, ni koti unataka eh, sawa. Tutaenda hiyo kotini. Lakini watoto wangu hata kaa huko nisikie msichana wangu mambo mabaya alimpata. Hapana. Nataka kujilelea mtoto wangu mimi mwenyewe. Kijana wangu anafaa kuwa katika academy. Academy ya kujifundisha either football ama hockey ama swimming ama making film. Kama msichana wangu anapenda mambo ya media, kwa hivyo anafaa kuwa enrolled katika sinema either za Nigeria ama za Kenya ama za America, wherever. Lakini sasa yeye hawezi. Mwenye tunaongelelea ako na watoto wake wanne, ako na watoto, by the way ako na watoto watano, 5 kids. Gitau ako na watoto wangapi? Wenye asaidii, wenye hawapei hata shilingi, anang'ang'ana na watoto wa Kanyari wawili. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna kitega uchumi. Anajua kuna pesa anapata wapi? Hapo. Anajua Sky anapata nini? Sky wangu anatengeneza pesa. So wako hapo, aibie huyo mtoto pesa na ajifanye. Katika jana katika Facebook niliuliza swali, niliuliza what is narcissist? Wale wananijua katika Facebook yangu, niliuliza do you know who is a narcissist? Unajua narcissist nani? Mnajua narcissist ni nani? Narcissist ni wanaume wengi sana Kenya wameoa wasichana, lakini hawa wasichana ndio wanawalipia bills. Betty Bayo hakutolewa mahari, yeye mwenyewe ndiye alitoa mahari akapatia huyu mwanaume amtolee mahari. Hakutolewa mahari. Na kama naongea vibaya, mama ya Betty Bayo ajitokeze, brother zake wajitokeze waseme kama naongea uongo ama ukweli. Alijitolea, Betty Bayo alijitolea yeye mwenyewe mahari, akapea narcissist. Akapea narcissist. Wangapi wameiona wanaume kama hao? Wanaitwa mifugo. Wale wanaitwa Benten. Mabenten. Mmeiona wanaume wanaitwa mabenten? Wale wanalewa na wanawake. Na hawa wanawake hawataki kuwaachilia hawa wanaume juu hawa wanaume wanakuwa handsome, wamevaa jeans, wamevaa sport shoes, hawana kitambi kama Kanyari, weupe, narcissist. Wale wanajua kukuambia umekula. Sasa unajua Kanyari hata kuuliza kama umekula. Mimi nitakuuliza kama umeamuka, nakwambia wewe amuka twende kazi. Lakini narcissist akwambia umekula. Haki oye, unakaa uko mgonjwa. Oye, oye. Na wakikwambia oye wanaendelea kukukula. Baadaye wanakuacha ukiwa na depression, maana walikuwa wanakupenda sana. Ndio unasikia wasichana wengi Kenya wanajiua juu hawa watu wanaitwa Benten. Sema nimekataa Benten. Mtu anakuja anakaa kwa nyumba yako, kazi yako ni kumpea chakula, eti kwa sababu ako na jeans na ni mweupe na anaoga mara mbili kwa siku. We tutafute sisi ambaye hatuogi mara tatu kwa siku. Unaoga mara tatu, unaoga mara moja kwa wiki. Sema amen. Unaoga mara moja kwa wiki. Lakini wewe ndio uko na mfuko. Wewe ndio uko na nini? Wewe ndio uko na pochi la biashara. Kwa hapa. Ao Benten hawana pesa, lakini sisi tuko na nini? Mfuko. Sema mfuko. Inaitwa pesa, inaitwa kichele ama pesa ya zamani. Sema old money. Unajua kuna new money and old money. Uhuru Kenyatta ako na old, alikuta baba yake amemtafutia, inaitwa old money. Sio new money, old money. Sema amen. Unajua hii kanisa yangu watu wanaulizanga nahubiri saa ngapi? Si hata hiyo ni mahubiri na hubiri. Nianza kuhubiri kama Pius Muiru. In the name of Jesus. Rikata bapoposa. Hiyakokoka.
Mikono yako juu. Shikilia redio yako. Hao ni wakora. In the name of Jesus. Alafu nasikia sasa, in the name of Jesus. Ambia si uongee tu bila kusema. Siongee tu pole pole. Kuna sinema niliona jana. Pastor alikuwa anahubiri kwa soko. Sasa akahubiri in the name of Jesus. In the name of Jesus. Alafu mtu mmoja akapita hapo na 1,000 akamwambia, Pastor, wacha kupigia watu kelele, chukua 1,000 uende uka. Pastor akachukua 1,000. Sema amen. Pastor kumbe alikuwa na njaa. Si kupenda kwa pastor, ni kujikuta. Ile mashida iko hii Kenya. Hakuna kitu huwezi kuwa. Kuna watu Nairobi mpaka wanajifanya viwete. Unakutana na mtu anatembea namna hii. Ukimpatia 1,000 alafu ujificha mahali uchungulie, unaona ameanza kutembea vizuri. Ambia jirani yako ile shida iko hii Kenya jameni. Hii Kenya iko na shida mbaya, kila mtu akikuona anakuita munene ama mheshimiwa, aone kama kuna kitu tatoka.